Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa wachezaji watatu wa klabu hii ambao walikuwa na majeraha mara baada ya kupata majeraha wakiwa katika majukumu ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea golikipa namba moja wa kikosi hicho Aishi Manula, bila kumsahau beki tegemezi wa katikati raia wa DR Congo Henock Inonga Baka Varane ambaye aliumia kwa kuchanika mguu mara baada ya kukanyagwa na mchezaji wa Coastal Union ya Tanga katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, huku mchezaji wao Aubin Kramo tunaona mpaka sasa hajaweza kutumika katika mechi yoyote ile ya kimashindano ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na kuwa na majeraha ya goti ambayo aliyapata wakati akiwa katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo Simba walimsajili mchezaji huyu akiwa na majeraha. Sasa habari njema kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na hali za wachezaji hawa kuendelea kuimarika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kupitia daktari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ameweza kuthibitisha kwamba mara baada ya mapumziko haya mafupi kupisha michuano ya kimataifa kwa ngazi za timu ya taifa, basi Aishi Manula ataruhusiwa kuungana na wachezaji wengine wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu tayari golikipa huyu tunaona ameweza kupona na ameanza kuanza mazoezi ya kuchezea mpira. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu Aishi Manula kuelekea katika mchezo wa kombe lile la African Football League utakaofanyika tarehe 20 Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Golikipa Aishi Manula, kuna uwezekano mkubwa golikipa huyu akasimama katika milingoti mitatu. Hii ni kutokana na hali yake kuimarika. Lakini kwa upande mwingine habari njema ni kuhusiana na mchezaji Henock Inonga Baka Varane ambaye alichanika mguu wake na kupelekea kushonwa nyuzi 13. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba mchezaji huyu ameweza kujumuishwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kucheza mechi za kirafiki katika timu ya taifa ya DR Congo, na kama inavyoonekana katika video yetu, Henock Inonga Baka Varane ameweza kuwasili katika nchi ya DR Congo, na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine taarifa zilizopo ni kwamba nyuzi zake tayari zimeshafumuliwa katika kidonda ambacho alikuwa ameshonwa. Kwa hiyo kwa sasa madaktari wa pale nchini DR Congo watakwenda kumwangalia, na kama atafaa mchezaji huyu kutumika, basi moja kwa moja watakwenda kumjumuisha katika kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo ama FC Leopard. Lakini ndio hivyo, mchezaji huyu tayari ameshapona na sasa kinachosubiriwa ni kuanza yale mazoezi mepesi mepesi ili aweze kuwa bora na kurejea katika utimamu wake. Lakini taarifa nyingine njema ni kuhusiana na Aubin Kramo, mchezaji ambaye watu wengi wanatamani kuyaona makali yake kwa sababu bado hajatumika katika mechi yoyote ile ya kiushindani katika mechi ambazo Simba Sports Club wameweza kuzicheza. Kwa hiyo habari kufikie ni kwamba mchezaji Aubin Kramo, mchezaji winga machachari kutokea Ivory Coast ya nchini Ivory Coast, ni kwamba na yeye pia jeraha lake limepona. Kwa hiyo tutamshuhudia wakati Simba ikirejea katika mazoezi, basi mchezaji huyu naye atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wataungana na Simba kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa African Football League, mchezo unaotarajiwa kuchezwa tarehe 20 Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tunaona mapumziko haya ya siku takribani 12, basi kwa upande mwingine hii inaipa nguvu klabu ya soka Simba kwa sababu wachezaji wake wenye majeraha Aishi Manula, Henock Inonga na Aubin Kramo wanaendelea kuimarika zaidi. Kwa hiyo tunashuhudia kuelekea katika mchezo wa African Football League wachezaji hawa Wakawa available kuweza kutumika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za wachezaji hawa kupona wewe umezipokea vipi? Embu shuka eneo la comment uka comment, na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako hapo kuhusiana taarifa hii njema kabisa kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.